Hii ni Habari Kwanza.
Kwa jina naitwa Stanley Magesa, ni mmoja kati ya waanzilishi wa kampuni hii ya Eco Water na mradi huu wa Eco Water na ambao leo tumeuzindua hapa katika Chuo Kikuu cha Iringa. Mradi wa Eco Water ni mradi wa upatikanaji wa maji safi na salama, lakini wa gharama nafuu kwa wanafunzi wa taasisi za elimu kama Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa nini Eco Water? Kwa sababu tunafikiri wanafunzi wamekuwa hawana chanzo cha uhakika cha maji safi na salama ya kunywa na yaliyo ya bei nafuu, kwa sababu maji ya chupa yamekuwa ni maji ya bei ghali ambayo wanafunzi wengi hawawezi kuyamudu. Kupitia mradi huu tunawezesha upatikanaji wa maji safi na salama. Haya ni maji kama maji ya kiwandani, kwa sababu hiki ni kiwanda cha maji ambacho ni portable. Kwa hiyo kinatengeneza maji, kinasafisha maji na kinaweza kuyavend na kuyauza kwa wanafunzi kwa gharama nafuu. Utaweza kuona kwamba tunatoa huduma hii kwa jumuiya ya wanafunzi na watumishi wa chuo kikuu hiki kwa bei nafuu ya shilingi 200 tu kwa lita moja, ambayo kwa kawaida maji mengine ya kawaida yanaweza kuwa hata shilingi 1000 kwa lita moja. Tunafikiri kwamba mradi huu ni muhimu sana kwa wanafunzi kwa sababu maisha ya wanafunzi hawawezi kuafford kuwa wanatumia shilingi 2000 3000 kwa kunywa maji tu kwa siku. Lakini kwa mradi huu manake ukiwa na shilingi 500 kwa siku utapata lita 2.5 za maji. Ukiwa na shilingi 1000 utapata lita 5 za maji. Kwa nafikiri ni mradi ambao utawezesha wanafunzi katika mazingira ya kusoma. Maji ni muhimu sana. Kwa lazima watu wanywe maji yaliyo safi na salama. Kwa ni mradi ambao utamwezesha kila mtu awe na access ya maji safi na salama ya kunywa. Lakini nini kingine Eco Water inafanya? Maji inasaidia kupunguza hata uchafuzi wa mazingira kwa kupunguza plastiki zinazoweza kuwepo katika campus yetu. Lakini maji haya tunayopurify, yale maji yanayotolewa yale baada ya kuwa purified yatatumika katika kuboresha mazingira ya bustani zetu na kutengeneza mazingira yetu hayo ya kijani. Lakini kingine cha muhimu ninachokiona mimi ni kwamba tunataka, huu ni mradi wa kiubunifu uliofanywa na vijana wa Tanzania ambao miaka michache iliyopita na wao walikuwa ni wahitimu wa chuo kikuu ambao walitaka kutafuta kazi na kupata kazi ya kufanya. Kwa hiyo walibuni hivi. Nafikiri hizi ndio mambo ambayo serikali yetu inasisitiza, ubunifu na kuweza kujitengenezea ajira na kuweza kutengeneza ajira. Mradi huu umeanzwa na vijana miaka mitatu minne tuliyopita, lakini tazama sasa unaweza kuenea katika vyuo vikuu vingi nchini na kutoa ajira kwa vijana. Mpaka sasa hivi tumeshaajiri vijana zaidi ya 20. Tunategemea mpaka kufikia mwaka huu kuwa na zaidi ya mashine 100 au 200 nchini zinafanya kazi na kutoa ajira nyingi zaidi kwa vijana wetu. Tunataka mradi huu uwe chachu ya kuibua ubunifu katika chuo hiki. Wanafunzi waje wajifunze, tutawapatia internship mbalimbali, watafanya kazi temporarily kwenye mradi huu, watajifunza teknolojia ili iwe chachu ya kuibua mawazo yao ya miradi mbalimbali ambayo wanaweza kuiendeleza wakiwa wamehitimu. Kwa hilo ndio lengo letu sisi kama Eco Water. Tunataka tuibue hivyo vipaji, tuibue ubunifu ndani ya wanafunzi ili waweze kufanya mambo mengine makubwa wanapoenda mtaani. Nashukuru sana, nafikiri hayo ndio maelezo yanayohusu mradi huu wa Eco Water.
Hii ni Habari Kwanza.